بسم الله النور، بسم الله النور.
بقية الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
آمل المستضعفين يا مولاي، يا نداء الثائرين يا مولاي، قلوب الأطفال تتوق إليك، قلوب الأطفال تتوق إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
يا حجة الله شكوانا إليك، شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
متى الفرج يكون يا مولاي، ويفرح المؤمنون يا مولاي، ويزول المجرمون يا مولاي. بقية الله شكوانا إليك، بقية الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك. شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
والله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
والله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر على ما هدانا.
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 الله أكبر على ما رزقنا من بهيمة الأنعام.
الله أكبر على ما رزقنا من بهيمة الأنعام.
الله أكبر على ما رزقنا من بهيمة الأنعام.
الله أكبر على ما رزقنا من بهيمة
على ما أبلانا.
والحمد لله على ما أبلانا.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. الأنعام.
والحمد لله على ما أبلانا.
والحمد لله على ما أبلانا.
والحمد
Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah wallahu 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 akbar.
Wallahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar ala ma hadana.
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 Allahu akbar ala ma razaqana min bahimatil an'am. La ilaha illa Allah wallahu akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Wallahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar ala ma hadana.
Leo sio siku ya huzuni, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya ibada, leo ni siku adhimu. Kwa hiyo mswalie Mtume ukiwa na bashasha, na Bwana Mtume anasema mnapotaka kuniswalia mimi, irfa'u aswatakum inda salata alayya, nyanyueni sauti zenu, pazeni sauti zenu pindi mnaponiswalia mimi. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa sauti ya juu, salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wakati tunaendelea na takbira zetu kwa ajili ya maandalizi ya sala ya Eid al-Adha, nikutakieni Eid Mubarak. Lakini kuna ndugu yetu anataka kusilimu leo hii, itakuwa ni vyema asilimu kabla hatujaswali, ili aweze kudiriki sala pamoja nasi, ili aweze kupata fadhila za siku hii ya leo na ibada hii tukufu insha Allah, na Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Tuseme insha Allah taala.
Insha Allah taala.
Na ustadhi unayetaka kusilimu, naomba uchukue microphone hii. Sio mbaya ukaja kusimama hapa mbele. Unaweza ukakaa tu hapo. Kaa tu. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Baraka.
Sheikh Kumali, nikuombe uje. Naitwa Baraka. Baraka nani?
Baraka Alex.
Baraka Alexi.
Alex.
Unatokea wapi ndugu yangu?
Tokea Musoma.
Unatokea Musoma. Okay, unasali dhehebu gani?
Nilikuwa nasalika Sabato.
Sabato. Okay. Nini kimekufanya wewe kuingia katika dini ya Uislamu?
Mwanamke niliyokaa naye ndiye aliyenishawishi kuingia Uislamu.
Aha, ulipenda. Mashaallah. Salawatu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo mama, akina mama piteni huku huku. Piteni huku tafadhali. Huko hamwepo, umeingia ndani ya Uislamu msimamo au umeingia nusu nusu kwa ajili ya mapenzi?
Mzima mzima kabisa.
Asante. Haya, nitasema maneno yafuatayo na wewe utakuwa unafuatia.
Kisema unafuata. Kwa hiyo kuwa Muislamu ni kutamka maneno mawili, sentensi mbili, tayari unakuwa umekuwa Muislamu kuanzia wakati huo. Inabaki tu wajibu wa kufanya nini? Wajibu wa kujifunza sasa dini yetu ya amani, dini ya Uislamu, dini ya upendo, dini ya mshikamano, na ujifunze ibada na sala na maamrisho yote. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Mwenyekiti wetu amesema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kwa sababu anataka salawatu, na mimi najua ni amri halali. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Ndugu yangu, sema bismillahi
Bismillahi
Rahman Rahim.
Rahman Rahim.
Sheikh, nataka clip ya video. Njoo nikuonyeshe.
Bismillahi Rahman Rahim.
Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah
Ashhadu an la ilaha illa illa
illa Allah.
illa
Sema hivyo, nitazame mimi. Tazama hapo. Illa Allah au illa la, sema la.
illa illa
Illa illa Allah.
la ila lo
Wa ashhadu
washadu
an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sharika lahu sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
ashhadu la ilaha illa wahdahu la sharika lahu sharika lahu la shahadu anna Muhammadan abdu wa rasul.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa shahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu anayeabudiwa kwa haki,
hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki,
hapana Mungu anayeabudiwa kwa haki,
hapana Mungu, hapana Mungu apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake, hana mshirika, hafananishwi na chochote.
hapana Mungu apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake, hana mshirika, hafananishwi na chochote.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kuthibitisha kwa ulimi ya kwamba Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mjumbe wake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kuthibitisha kwa ulimi ya kwamba Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mjumbe wake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kuthibitisha kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake,
Nakiri kwa moyo na tamka kwa ulimi na kuthibitisha kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu tu peke yake,
hana mshirika, hafanani na chochote.
hana mshirika, hafanani na chochote.
Na nakiri kwa moyo na kuthibitisha kwa ulimi na kutamka kwa ulimi ya kwamba Nabii Muhammad
Na nakiri kwa moyo na kuthibitisha kwa ulimi na kutamka kwa ulimi ya kwamba Nabii Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mjumbe wake.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mjumbe wake.
Salawatu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Bi'ala aswatikum sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu yangu, tayari umekuwa Muislamu kuanzia sasa hivi baada ya kuzitamka hizo shahada mbili. Ulikuwa una jina lako hilo la kabla. Umesema ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Baraka Alex.
Baraka Alex. Unapenda Kuchagua jina lingine au unataka kubaki na hilo hilo Baraka?
Nataka jina lingine.
Unachagua mwenyewe tukutajie au umekwisha chagua unataka kulitamka jina hilo?
Nilishachagua mwenyewe.
Umechagua jina lipi?
Haji.
Haji. Mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Yeye anaitwa Haji. Kuanzia sasa anaitwa Haji Ezekiel, si ndio? Alex, eh? Haji Alex. Haji Alex, karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Mwenyezi Mungu akubariki sana, na kuanzia sasa umekuwa kama ulivyozaliwa tumboni kwa mama yako. Kilichobakia ni ujifunze sasa zile sheria na taratibu za dini yetu ya Kiislamu, usirudi tena kufanya maasi. Niombe tu mtu mmoja.
عفوا سماحة الشيخ، نحن نقترح عليكم يعني أنا هذه صفة، يعني إذا قيل هذه يعني يذهب ذهن الإنسان الآن هو يختار اسما آخر، قل له إذا هو قبل إذا ما قبل يبقى من أسماء الأئمة، من أسماء الأنبياء.
Huyu aliyopo mbele yako ni kiongozi wetu mkubwa katika kizazi na familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema neno Haji ni moja ya majina, lakini ni jina la sifa, ni moja katika majina mazuri uliyoyachagua. Haji maana yake ni mtu aliyokwenda kuhiji Maka, japokuwa pia mtoto akizaliwa anaweza akachaguliwa jina hilo, lakini kwa mnasaba fulani. Anasema kuna majina mengine mazuri kama utakuwa unapenda katika majina ya maimamu, uko tayari au unataka hilo hilo tu?
Nilichagulia.
Yaqul intakhib lahu isman min asma'i. Tafadhal. Makanukum lisadat antum sada. Katika majina mazuri aliyokuchagulia wewe utaitwa Muslim,
لمناسبة أيامه،
kwa sababu tupo katika mnasaba wa mwenye jina hilo la Muslim Ibn Aqil, ambaye alikuwa ni balozi na balozi wa imamu wetu watatu ambaye ni Imamu al-Husaini alayhi salatu wasalam. Alikuwa na ndugu yake akiitwa nani? Muslim Ibn Aqil, ndiye aliyekuwa balozi wake kwenda katika majukumu ya kazi za Mungu katika mji wa Iraq. Kwa anasema kwa kuwa tupo katika masiku yake haya, kwa hivyo anapenda akupatie jina hilo, wewe kuanzia leo utaitwa Muslim.
Shukuru sana.
Ahsantum. Waislam, takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Tunayo ada ya kuwakaribisha ndugu zetu katika imani, kwa maana kuwachangishia kile kinachowezekana. Kwa hiyo sasa hivi hili zoezi tutalifanya baadaye kabisa. Niombe tu mjiandae. Sasa hivi nimuombe mtu mmoja, ustadhi mmoja, Sheikh Tukumali, wewe ambaye tayari uko tayari na gambut, nenda naye kamshikishe udhu, mfundishe namna ya kushika udhu. Insha Allah Taala tunakukaribisha katika Uislamu. Nenda na huyu ustadhi pale kwenye maji akufundishe namna ya kushika udhu ili uje uswali pamoja nasi. Abdullah, naomba takbiru ziendelee ili tusimamishe sala yetu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sasa mheshimiwa,
La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Wallahu akbar walillahil hamd. Allah.
Itatangazwa sala. Niombe tu kwa heshima na taadhima wale watoto warudi safu ya mwisho, wale wakubwa waje safu iliyofuatia. Naomba utaratibu huu ufanyike haraka kidogo, kwa sababu tuna muda wetu unatuambia ndio muda wa kusimamisha sala sasa hivi. Watoto wote turudi nyuma na wale wakubwa mliopo nyuma tusogee mbele, safu inayofuatia. Naam, Sheikh Amini, ni wakati wako wa kusimamisha sala inshallah.
الصلاة الصلاة الصلاة.
Maamuma mustaqbala kibla qurbatan ila Allah ta'ala. Hayo tunasema hayo maneno.
Allahu Akbar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanaqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhuf al-ula, suhuf Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Allahumma ahla al-kibriya'i wal-'azama wa ahla al-judi wal-jabarut wa ahla al-'afwi war-rahma wa ahla at-taqwa wal-maghfirah. As'aluka bihaqqi hadha al-yawm alladhi ja'altahu lil-muslimina 'idan wa li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi dhukhran wa sharafan wa karamatan wa mazidan an tusalli ala Muhammadin wa alihi wa an tudkhilani fi kulli khair adkhalta fihi Muhammadan wa ala Muhammadin wa an tukhrijani min kulli su' akhrajta minhu Muhammadan wa ala Muhammadin salawatuka alayhi wa alayhim. Allahumma inni as'aluka khayra ma sa'aluka ibaduka as-salihun wa a'udhu bika mimma sta'adha minhu ibaduka as-salihun. Allahu akbar. Allahumma ahla al-kibriya'i wal-'azama wa ahla al-judi wal-jabarut wa ahla al-'afwi war-rahma wa ahla at-taqwa wal-maghfirah. As'aluka bihaqqi hadha al-yawm alladhi ja'altahu lil-muslimina 'idan wa li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi dhukhran wa sharafan wa karamatan wa mazidan an tusalli ala Muhammadin wa alihi wa an tudkhilani fi kulli khair adkhalta fihi Muhammadan wa ala Muhammadin wa an tukhrijani min kulli su' akhrajta minhu Muhammadan wa ala Muhammadin salawatuka alayhi wa alayhim. Allahumma inni as'aluka khayra ma sa'aluka ibaduka as-salihun wa a'udhu bika mimma sta'adha minhu ibaduka as-salihun. Allahu akbar. Allahumma ahla al-kibriya'i wal-'azama wa ahla al-judi wal-jabarut wa ahla al-'afwi war-rahma wa ahla at-taqwa wal-maghfirah. As'aluka bihaqqi hadha al-yawm alladhi ja'altahu lil-muslimina 'idan wa li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi dhukhran wa sharafan wa karamatan wa mazidan an tusalli ala Muhammadin wa alihi وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك الصالحون. الله أكبر. اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجبر وأهل الجود والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآله، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأستعوذ بك مما استعاذ منه عبادك الصالحون. الله أكبر. اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآله، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك الصالحون. الله أكبر. سبحان رب العظيم وبحمده، سبحان رب العظيم وبحمده، سبحان الله، سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى بحمده، سبحان ربي الأعلى بحمده، سبحان الله، سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله ربي وأتوب. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى بحمده، سبحان ربي الأعلى بحمده، سبحان الله، سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وآل محمد صلواتك عليه وعليهم. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك الصالحون. الله أكبر.
Allahumma ahla alkibriyai wal azama wa ahla aljudi wal jabarut wa ahla alafwi wal rahma wa ahla attaqwa wal maghfirah, as'aluka bihaqqi hadha alyawm alladhi ja'altahu lilmuslimina 'ida wa li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi dhukhran wa sharafan wa karamatan wa mazida, an tusalli ala Muhammadin wa alihi wa an tudkhilani fi kulli khair adkhalta fihi Muhammadan wa ala Muhammad, wa an tukhrijani min kulli su' akhrajta minhu Muhammadan wa ala Muhammad, salawatuka alayhi wa alayhim. Allahumma inni as'aluka khayra ma as'aluka ibaduka as-salihun wa a'udhu bika mimma ista'adha minhu ibaduka as-salihun. Allahu akbar. Allahumma ahla al-kibriya ja'altahu lilmuslimina 'ida wa li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi dhukhran wa sharafan wa karamatan wa mazida, an tusalli ala Muhammadin wa alihi wa an tudkhilani fi kulli khair adkhalta fihi Muhammadan wa ala Muhammad, wa an tukhrijani min kulli su' akhrajta minhu Muhammadan wa ala Muhammad, salawatuka alayhi wa alayhim. Allahumma inni as'aluka khayra ma as'aluka ibaduka as-salihun wa a'udhu bika mimma ista'adha minhu ibaduka as-salihun. Allahu akbar. Bihamdi subhana rabbil azim wa bihamdi subhanallah subhanallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La
Allahu Akbar ala ma hadana.
Allahu akbar ala ma razaqna min bahimatil an'am.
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 Walhamdulillahi ala ma ablana.
Walhamdulillahi ala ma ablana.
Walhamdulillahi ala ma ablana.
الحمد لله على ما أبلانا.
والحمد لله على ما أبلانا.
والحمد لله على ما أبلانا.
والحمد لله على ما أبلانا.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nura wa ja'ala ash-shamsa siraja. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alna muslimina. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ndugu zangu Waislamu, leo tupo katika siku mubaraka, siku nzuri, mwezi mtukufu huu wa Eid Hajj, mwezi ambao Waislamu wote wanakutanika ama wanakutana sehemu ya Makkah al-Mukarrama na pia sehemu zote ulimwenguni kwa kuhudhuria ibada hii ya Eid Hajj. Ndugu zangu Waislamu, wapo baadhi ya watu walitamani kufikia siku ya leo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakuweza kufikia. Kwa hiyo tunapaswa tuseme kwamba alhamdulillahi rabbil alamin kwa kutujalia kufika siku ya leo. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya huu mwezi mtukufu kuna mambo mengi sana yaliyotokea. Ndugu zangu Waislamu, ni mwezi ambao ulikuwa na historia ndefu sana, kana kwamba hiyo habari ambayo ingetufikia mimi na wewe sidhani kama tungeweza mtihani huo. Kwa kweli ilikuwa ni siku nzito. Ndugu zangu Waislamu, nikiangalia kidogo tu historia ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam ambaye alipata mtihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anasema katika surati Dhariyat, Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mungu anasema hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin. Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Mwenyezi Mungu anapomwambia hal ataka, kwamba je, imekufikia? Na akiambiwa mtume, maana sisi ndio tumeambiwa hivyo hivyo, kwa sababu sisi tunafuata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsimulia visa mbalimbali katika Qur'ani, visa ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwepo. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin, je, imekufikia hadithi ya wageni wa Nabii Ibrahim waheshimiwa? Ndugu zangu Waislamu, hiki kisa kina mazingatio makubwa sana. Ni pale Mwenyezi Mungu alipomwambia kwamba idakhalu alayhi, wale wageni wa Nabii Ibrahim alayhi salam walipoingia kwa Nabii Ibrahim, idakhalu alayhi, walipoingia kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, walimwambiaje Nabii Ibrahim wale wageni? Walimwambia faqalu, wakasema salaman, walimwambia amani, yani salama. Tukavumilia. Kwa inabidi aje kwa maumbile ya kibinadamu ili kwamba tuweze kujua ni binadamu wenzetu. Sasa wale wageni walipoingia kwa Nabii Ibrahim wakamsalimia, naye akajibu salamu. Alipojibu salamu Nabii Ibrahim akasema kaumu kama mimi ni watu nisiowajua. Lakini kwa sababu ni wageni, ndugu zangu Waislamu, hii inatuonyesha kwamba hata kama ni sisi tumepata mgeni, basi ni kumkirimu kidogo. Sasa akasemaje Nabii Ibrahim? Faragha ila ahlihi, Nabii Ibrahim akaenda kwa ahli yake. Fajaa bi'ajlin samim, akaja na nyama ndama imepikwa vizuri kabisa. Kama kawaida wageni wanatakiwa wakaribishwe vizuri hata kwa chai nini. Sasa yeye akawapa sasa msosi huo ambao ni nyama hiyo. Alipowapa wakamwambia sisi hatuli. Sababu malaika hali hana sifa kula, hana sifa kitu chochote. Yeye hali sifa yake ni kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi. Sasa nawakaribisha, karibuni mle. Wale malaika sisi hatuli. Karibuni mle. Malaika sisi hatuli. Nabii Ibrahim akasema qala ala taakulun, akasema mbona hamli? Inakuwaje bwana hamli? Sasa kila kitendo cha Nabii Ibrahim kuona wale wageni wake hawakuweza kula kilimpa wasiwasi kwa kweli.
Wasiwasi sana sana. La, basi Mungu anasema fa aujasa minhum khifatan. Basi Abdullah Ibrahim akataka kuwahofia, akataka kuogopa wale wageni. Wale wageni kwa sababu ni malaika, wana uwezo mkubwa, wanajua, walijua kabisa huyu Nabiullah Ibrahim ameshaanza kutuhofia, kutuogopa. Wale malaika ambao ni wageni wake wakamwambia, faqalu, wakasema la takhafu, wakamwambia usihofu, usitogope, hapana. Wabashiruhu, tunakubashiria bighulamin alim, tunakubashiria kwamba utapata mtoto mwenye elimu. Ndugu zangu Waislamu, wakati Nabiullahi Ibrahim anaambiwa hayo maneno na wale wageni wake ambao ni malaika, mke wa Nabiullahi Ibrahim alikuwa alishakuwa ni mzee sasa. Na wakati huo tena Nabiullahi Ibrahim naye ni mzee sasa. Ikawaje sasa yale maneno malaika wanamwambia ama wale wageni wanamwambia Nabiullahi Ibrahim, basi wale mke wake akawasikia sasa wanasema yale maneno kwamba sisi tunakubashiria utapata mtoto mwenye elimu, utapata mtoto mwenye elimu tena mpole kabisa utapata. Sasa mke wake sasa mimi nitapataje? Hakukubali. Fa aqbalat imra'atuhu, basi yule mke wa Ibrahimu akawaelekea wale wageni fi sarratin, huku akipiga ukelele. Na sio kupiga ukelele peke yake, fasakat wajahaha, pia akijipiga makofi, yani akipiga kofi usoni, akijipiga kofi usoni. Wakati anapiga kofi usoni, faqalat, huku akiwa anasema ajuzun aqim, mimi ni kikongwe tena ni tasa. Yaani sasa ni nini hasa? Hapana, kukubali. Hakuna, hii ni tatizo kabisa. Qala, akasema Abdullah Ibrahim, fama khatubukum ayuha almursalun, je, kusudio lenu nyinyi, lengo lenu kubwa ni nini? Madhumuni yenu makubwa ni kitu gani? Mnataka nini? Wale wageni wakamjibu Nabiullah Ibrahim, faqalu, wakasema inna, hakika sisi ursilna, tumetumwa ila qaumin mujrimin, katika watu wakosefu ama watu watenda madhambi, watu waovu, ndio sisi tumetumwa, tunaenda kwao. Hapa tunakupita, tunapita tu, tunakubashiria kwamba utapata mtoto mwenye elimu, basi hamna tatizo. Linursila alaihim hijaratan min tin, kwamba tuwatupie mawe ya udongo, musawamatan, hayo mawe ya udongo inda rabbika, ametoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, lilmusrifin, kwa watu ambao wamepituka mipaka. Kisa hicho kinaendelea mpaka Nabiullahi Lut kule wakaenda kuangamiza. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa sababu tu katika mwezi mtukufu huu Dhulhijja, ndugu zangu, lazima tukumbukie visa vya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, Nabiullahi Ibrahim aliomba dua sana ili aweze kupata mtoto. Akasema rabbi habli minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu nitunukie miongoni mwa wema. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio dua aliomba Nabiullahi Ibrahim. Na sisi pia tunahusiwa tuombe dua kama hizo ili tupate watoto wema. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanazaa watoto lakini watoto wanakuwa na akhlaki tofauti ambayo si nzuri. Kwa hiyo inabidi sasa tuombe dua na sisi atujalie katika watoto kwa tunazaa tupate wema. Rabbi habli minas salihin. Wakaomba hiyo dua. Wabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria mtoto mpole. Sasa alipopata mtoto huyo ambaye mtoto huyo anaitwa Ismail alayhi salam, basi kwa sababu aliomba dua, lakini ndani ya mtoto Nabiullah Ibrahim akapata mtihani mkubwa sana. Mungu anaendelea kusema katika surati Safati, Mungu anaendelea kusema baada ya kupata huo mtihani, baada ya Nabiullah Ibrahim kuomba dua na kupata mtoto, sasa ikawa ni mtihani. Mungu anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, basi alipofikia makamo kutembea naye Nabiullah Ibrahim alifikia makamo kutembea na mtoto wake ambaye ni Ismail. Alipotembea naye ashakuwa kijana tu mzuri. Basi Nabiullah Ibrahim akaanza kupata mtihani kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaota akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndoto, bana mchinje mtoto wako. Nabiullah Ibrahim akashangaa, sasa hii ndoto kweli? Maana ndoto hii ndoto kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au katika shetani? Hakukubali. Siku ya kwanza ikapita, ikaja siku ya pili akaota tena, mchinje mtoto wako. Ndoto ikajirudia mara tatu, ikajirudia, mchinje mtoto wako. Basi Nabiullah Ibrahim kwa kweli akajua sahihi hapa ni amri tifu kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Nabiullah Ibrahim yeye cha muhimu alimfuata mtoto wake. Qala ya abati, akamwambia ewe mtoto wangu, inni ara fil manami, mimi nimeona kwenye ndoto ama nimeota kwenye ndoto ani ya kwamba adhbahuka, ninakuchinja wewe. Fanzuru, angalia, madha tara, unasemaje? Angalia, fanzuru, angalia, madha tara, wewe unaonaje hili neno? Sasa mimi nimeota kwenye ndoto nakuchinja, sasa wewe mtoto wangu unasemaje? Unaonaje kunako hili? Nabiullah Ibrahim hii ni ndoto ameota moja kwa moja, inabidi atekeleze wajibu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Ismail alipoangalia hivyo, kwa sababu ni mtoto mpole tena mwenye elimu, basi Nabiullah Ismail akubisha, kala akasema, ya abati, ewe baba yangu, Ya abati, ewe baba yangu, ewe baba yangu, ya abati, ewe baba yangu, if'al, fa, tenda, ma tu'mar, ambavyo umevyoamrishwa. Hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe tenda. Hii ni amri kutoka kwa Allah, tenda tu hivyo umevyoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, kwamba utanikuta mimi Mungu akipenda katika miongoni wa wenye kufanya subira. Basi ikawa ni amri tiifu. Mungu anasema falamma aslama, basi waliposalimu amri, yani walipotii amri ya kwamba Nabiullahi Ibrahim kutii amri ya kumchinja mtoto wake na mtoto wake kukubali kuchinjwa, kwa sababu ni amri tiifu kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema watallahu, akamlaza Nabiullahi Ibrahim, akamlaza mtoto wake Ismail lilijabini kwenye paji lake. Alipomlaza kwenye paji lake, Mungu anasema wanadainahu an ya Ibrahim, tukamwita ewe Ibrahim, kad saddaqta ru'ya, kwa hakika umesadikisha ndoto yako. Inna kadhalika najzil muhsinin, hivyo ndio tunavyolipa watu wema. Inna hadha lahuwa albala'ul mubin, hakika haya ni majaribio makubwa sana. Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, kwamba tukamfidia na zabibu adhimu. Yani badala kumchinja Abdullah Ismail, malaika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alituma malaika washushe kondoo, walitoka na kondoo juu, kondoo mweupe asiyokuwa na doa. Baada ya kuchinjwa Nabii Ismaili, akaletwa pale kondoo Nabii Ibrahim, akachinja kondoo badala ya Nabii Ismail. Ndugu zangu Waislamu, hii inamaanisha nini sasa? Kiasi kwamba mimi na wewe ingekuwa ni vigumu. Mfano wewe umepata mtoto, tena mtoto wewe umekuja kumpata, tuseme mwana baba ana miaka 90, mama ana miaka 90. Sasa mtoto wewe nyote wazee, hapo umekuja kumpata, uambie mchinje mtoto wako, nadhani hawezi kukubali. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana. Lakini kwa Nabii Ibrahim alitenda misa ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hiyo ni amri tiifu. Ndio maana mitume hawamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hata mtume mmoja aliyewahi kumwasi Mwenyezi Mungu, hakuna. Mitume wote wanatii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu hawezi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utume kama utume haumwangukia yote. Mungu anachagua wewe utakuwa mtume, wewe utakuwa mtume. Sio kila mtu atakuwa ni mtume, hapana. Ndugu zangu Waislamu, hivi visa vyote vinatufundisha nini? Vinatufundisha lazima tuwe wanyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu dunia sasa hivi ndugu zangu Waislamu, mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Unakuta mtoto amheshimu baba, hamheshimu kabisa, wala mtoto hamheshimu mama. Sasa unakuta hii hali ni mbaya sana zaidi ndugu zangu Waislamu. Tunakwenda wapi? Aina almafaru ila rabbika yauma idhinil mustaqarru. Tunaelekea wapi ndugu zangu? Kwa Mwenyezi Mungu tu. Sababu hapa duniani si kuamrishwa sisi isipokuwa ni kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakasia dini yake. Kwa ukiangalia aya nyingi sisi zinatulazimisha tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni lazima tu. Kwa hiyo fanya starehe zako, tanua nini, lakini kama ukimwabudu Mwenyezi Mungu hii itakuwa ni hasara kubwa. Na maisha hapa duniani ni maisha madogo sana, mafupi sana, kwa sababu maisha makubwa tena ya kudumu milele ni maisha ya akhera tu. Kwa hapa sisi tunapita tu, walikuwa mababu wote walishafariki na sisi tutafariki, tutakufa. Kwa ni lazima sisi kama sisi tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kule tuweze kujibu mambo ambayo tunatenda hapa duniani. Na kama mtu tunaona ni mzaha haya, kwa kweli itakuwa ni tatizo, tena itakuwa ni hasara. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu Waislamu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidhati, na tuache mambo yote mabaya kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Hii Mungu pia akakuachia khiari ili atapobana sasa, atapokubana ukose hoja kujitetea. Oh, mimi nilikuwa sijui, ulikuwa mawazo kwa usikii mitume, ulikuwa usikii historia za mitume. Kwa lazima tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni lazima na hakuna ujanja. Wewe fanya ujanja, lakini bila kumcha Mwenyezi Mungu hii ni hasara. Kila kitu hapa kitatoweka. Wewe umejenga majumba manini, utayaacha, utakuja kurithi wengine. Umefanya nini, utayaacha. Kwa ibada yako ndio tutaenda kujengea. Kaburi lenyewe ni majengo mawili. Kaburi ni moto, ni jengo la moto, pia kaburi ni jengo la pepo. Kwa ukitenda wema ni hiyo inakuwa ni pepo yako. Ukitenda maboma maovu inakuwa ni moto wako mwenyewe. Kwa ndugu zangu, Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanaosoma Uislamu afu wanafanyia kazi. Ndio story moja kwanza ndugu zangu Waislamu. Kwa sababu nafahamu kwamba story naijua kwamba hizi nchi za Europe, za Ulaya hizi zilishawahi kutawaliwa na Uislamu. Tufahamu kwanza kitu cha kama hicho. Nchi za Europe zilishawahi kutawaliwa na Uislamu. Kwa sababu mimi story inaambia kwamba nchi ya Spain, yani kwa Kiswahili Uhispania, ilishawahi kutawaliwa na Uislamu zaidi ya miaka 700. Ndugu zangu Waislamu, wazungu hao, yaani nchi ya Spain imeshawahi kutawaliwa na Uislamu Zaidi ya miaka 700 Uislamu unatawala pale. Na ulikuwa ni utawala gani? Ulikuwa ni utawala wa Sayyidina Uthman. Waingereza wanaita Ottoman Empire. Huu ndio ulikuwa ni utawala unaotawala pale Spain, Madrid. Ulikuwa utawala wa Kiislamu, ndugu zangu Waislamu. Sasa utawala huu wa Kiislamu, wakati unatawala utawala huu wa Kiislamu wa Sayyidina Uthman, Ottoman Empire ulivunjwa. Hao wazungu hawakubali Uislamu uendelee kule, wakavunja Uislamu. Tena walivunja Uislamu, ilikuwa ni mwezi wa Novemba mwaka 1920. Mwaka 1920 walivunja Uislamu. Tena walivunja Uislamu majeshi mawili haya ndio yalikuja kuvunja utawala wa Kiislamu ambao ulikuwa ukiendelea pale nchini Spain. Watu watambui story. Jeshi la kwanza liliokuja kuvunja Uislamu pale lilikuwa ni jeshi la Roman Catholic Army. Hawa ndio walikuja kuvunja Uislamu, sio wenyewe, waliungana na jeshi ambayo inaitwa jeshi ambalo ni kubwa tena duniani, ambalo ni kubwa zaidi, linajiita hii ndio lenye nguvu kabisa kabisa. Hili ni jeshi kubwa kabisa kabisa ambalo ni jeshi la Israeli. Waliungana The Young Party Army from Israel. Hawa waliungana Roman Catholic na The Young Party from Israel, wakaungana pamoja, wakaenda kupiga Waislamu mwezi wa Novemba mwaka 1920. Utawala wa Sayyidina Uthman ukapigwa, wakakimbizwa, wakachinjwa. Ndugu zangu, Qur'ani zikadhalilishwa kweli. Waislamu ila watu angalie, ndugu zangu Waislamu. Kwa ukiangalia Uislamu ulivyotawala Spain, ulitawala zaidi ya miaka 700, ukapigwa na haya majeshi mawili. Ulipopigwa, vita vikiendelea vikubwa kabisa. Wakati wanakaribia mji mkuu wa Spain, Madrid, Waislamu baadhi vijana, sisi hapa tukubali. Sisi hapa hatutakubali, heri tufe, lakini tunalinda Qur'ani isifedheheshwe, Qur'ani isichomwe moto na msikiti tuulinde msikiti usiweze kufedheheshwa. Lakini ndugu zangu Waislamu, majeshi haya mawili yaliungana, wakapiga mpaka wakaenda mpaka mji mkuu, wakapiga wakateka mpaka na msikiti ule ulioko pale Madrid. Walikufa Waislamu milioni 50 waliuawa, ndugu zangu Waislamu, kupigania dini ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, kwa lazima na sisi wenyewe kweli tumche Mwenyezi Mungu bidhati. Sasa wale watu walikufa jihad, walipigana mpaka kufa, heri tufe kwa ajili ya kulinda Qur'ani isichomwe, isidhalilishwe. Lakini baada ya kupigwa pale na msikiti ule akanyang'anywa, waliponyang'anywa ule msikiti, akawa amechukua sasa kafiri Mkristo mmoja mkubwa kabisa ambaye sio Muislamu, ndio akamechukua sasa ile nchi na pale akamchukua ile nchi nzima ya Spain. Huyo mtu aliyechukua yeye alijiita kwamba yeye anaitwa King Alfonso Fernando. Huyo ndio alichukua nchi ya Spain baada ya kupiga Waislamu na ukasambaratisha wote wakakimbia. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuchukua nchi, baadaye alifanya mambo mabaya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Kwanza kabisa ule msikiti walichukua ule msikiti wakaweka masanamu, ile sehemu ya mbele kutawadhia wakaweka masanamu, umeona, alafu mpaka picha yake ninayo, wakaweka masanamu, wakaweka masanamu, ile sehemu ya imamu pia ndio pia wakaweka masanamu pale ya watu wa zamani tuliokufa. Hiyo ni kudhalilisha msikiti. Pia wakachoma Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Alafu baadaye yule mfalme akafungua kampuni mbaya zaidi mpaka sasa leo ipo. Hata Mwanza hapa zimejaa hizo kampuni zake. Zipo zimejaa kibao. Umeona Mwanza hapa zipo kibao zimejaa hizo kampuni zake. Huyo King Alfonso alifungua hiyo kampuni. Hiyo kampuni alifungua ilikuwa ni kampuni mbaya zaidi, kampuni ya kamari. Ndugu zangu Waislamu, kamari ni haramu, lakini yule mfalme alifungua baada ya miaka 25 mbeleni. Baada ya kuteka nchi alifungua. Alifungua ile kampuni ambayo haramu ambayo ni kamari, kwa Kiingereza wanaita casino. Na hiyo kasino, ndugu zangu Waislamu, ni kifupi tena hiyo kasino. Kwa Kiingereza, kwa yaani urefu wake maana yake cash zikawa zimetoka. Yaani hela zikaenda zimeenda. Kwa sababu mzungu anafahamu kwamba wewe ukiwa na hela zikuishia hazirudi tena, unakuwa maskini. Kwa hiyo kama ni mtihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba unaweza ukaishiwa baadaye zikarudi. Mzungu hicho kitu hajui. Kwa wale ule mfalme akatenda vitendo vibaya sana nchini Spain. Vitendo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, yeye akavitenda hivyo. Hiyo ili yote kudhalilisha Uislamu. Na ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu tujitambue tunapoelekea sasa hivi. Tujitambue ndugu zangu Waislamu. Leo utakuta nchi zinakuwa na vita vingi, ukiangalia Iraki, Libya, Syria. Kwa nini sasa ukuta Waislamu ndio wanakufa tu kwa sababu gani? Ndugu zangu, ama inakuwaje? Sasa hii ni tatizo kubwa, lazima ndugu zangu Waislamu tuwaonee hata huruma. Angalia Palestina, madhulumu kule. Wanadhulumiwa watu wa Palestina. Leo hivi kama hivi siku ya Eid, wengine hawana amani. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi leo tunakutanika hivi. Kuna wengine hawakutaniki. Ukienda kule Syria sasa hawakutaniki, kwa ni vita kwenda mbele tu. Kwa nchi nyingi sasa hivi zimejaa ni matatizo juu ya matatizo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutambue pia tuombee dua ndugu zangu Waislamu, wale ambao wana matatizo, sababu sio kwa kutaka kwao, wanaonewa. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tusitoke hapa tukaenda kwenye madiso, kwenye makumbi ya Madisco, makumbi ya mastarehe yote tuache, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad al-Mustafa. Allahumma salli ala Imam Ali bin Abi Talib. Allahumma salli ala Fatima az-Zahra. Allahumma salli ala Imam Hasan bin Ali. Allahumma salli ala Imam Husain bin Ali. Allahumma salli ala Imam Ali Zain al-Abidin. Allahumma salli ala Imam Muhammad Baqir. Allahumma salli ala Imam Muhammad Mahdi alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Rabbana taqabbal minna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bihaqqi Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Tunaendelea na amali fupi. Naomba wote tukae tayari kwa ajili ya amali. Tunaanza na dua katika sahifa sajadia, alafu tutafanya sajda tutakapomaliza ibada yetu.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم هذا يوم مبارك ميمون، والمسلمون فيه مشغولون أرضك يشهدون السائل منهم والطالب والراغب والراهب، وأنت الناظر في حوائجهم. فأسألك بجودك وكرمك وأوانيك ما سألتك عليك أن تصلي على محمد وآله. وأسألك اللهم ربنا بأن لك الملك ولك الحمد، لا إله إلا أنت الحليم الكريم الحنان، رضيهم به خيرا من خير الدنيا والآخرة.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah,
أسألك اللهم بأن لك الحمد لا إله إلا أنت أن تصلي على محمد وآل محمد عبدك ورسولك وحبيبك وصفوتك وخيرتك من خلقك وعلى آل محمد الأبرار الطاهرين الأخيار، صلاة لا يقوى على إحصائها إلا أنت، وأن تشركنا في صالح من دعاك في هذا اليوم من عبادك المؤمنين يا رب العالمين، وأن تغفر لنا ولهم إنك على كل شيء قدير.
ya Allah, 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 ya Allah,
اللهم إليك تعمدت بحاجتي، وبك أنزلت اليوم فقري وفاقتي ومسكنتي، وإني بمغفرتك ورحمتك أوثق مني بعملي، ولمغفرتك ورحمتك أوسع من ذنوبي.
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
فصل على محمد وآل محمد، وتول قضاء كل حاجة هي لي بقدرتك عليها وتيسير ذلك عليك وبفقري إليك وغناك عني، فإني لم أصب خيرا قط إلا منك، ولم يصرف عني سواء قط أحد غيره، ولا أرجو لأمر آخرتي ودنيا سواك.
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
اللهم من تهيأ وتعبأ وأعد واستعد لوفادك إلى مخلوق رجاء رزقه ونوافله وطلب نيله وجائزته.
ya Allah, ya Allah, Ya
فإليك يا مولاي كانت اليوم تهيئتي وتعبئتي وإعدادي واستعدادي رجاء عفوك ورفقك وطلب نيلك وجائزتك.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
اللهم فصل على محمد وآل محمد ولا تخيب اليوم ذلك من رجائي يا من لا يخفيه سائل ولا ينقصه نائل.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
فإني لم أجد ثقة مني بعمل صالح
Ya Allah.
ولا شفاعة مخلوق رجوته إلا شفاعة محمد وأهل بيته عليه وعليهم سلامك.
Ya Allah. Ya Allah.
أتيتك مقربا بالجرم والإساءة إلى نفسي.
Ya Allah. Ya Allah.
أتيتك أرجو عظيم عفوك الذي عفوت به عن الخاطئين ثم لم يمنعك طول عقوفهم على عظيم الجرم
Ya Allah. Ya Allah.
أن عدت عليهم بالرحمة
Ya Allah.
فيا من رحمته واسعة وعفوه عظيم.
Ya
يا عظيم يا عظيم يا كريم يا كريم صل على محمد وآل محمد وعد علي برحمتك وتعطف علي بفضلك وتوسع علي بمغفرتك.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
اللهم إن هذا المقام لخلفائك وأصفيائك ومواضع أمنائك في الدرجة الرفيعة
Ya Allah. Ya Allah.
التي اختصصتهم بها قد اجتزها وأنت المقدر لذلك.
Ya Allah.
لا يغالب أمرك ولا يجاوز المحتوم من تدبيرك كيف شئت وأني شئت وأنا شئت ولما أنت أعلم به غير متهم.
Ya Allah. Ya Allah.
وسنن نبيك متروكة متروكة. اللهم لعن أعداءهم من الأولين والآخرين ومن رضي بفعالهم وأشياعهم وأتباعهم.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد إنك حميد مجيد.
Ya Allah.
وصلواتك وبركاتك وتحياتك على أصفيائك إبراهيم وآل إبراهيم.
Ya Allah.
وعجل الفرج والروح والنصر والتمكين والنائبين لهم.
Ya Allah.
اللهم واجعلني من أهل التوحيد والإيمان بك والتصديق برسولك والأئمة الذي حتمت طاعتهم ممن يجري ذلك بهم وعلى يديه.
Ya Allah.
آمين رب العالمين.
Ya Allah.
اللهم ليس يرد غضبك إلا حلمك ولا يرد سخطك إلا عفوك ولا يجير من عقابك إلا رحمتك ولا ينجيني منك إلا التضرع إليك وبين يديك.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
فصل على محمد وآل محمد.
Ya Allah.
وهب لنا يا إلهي من لدنك فرجا بالقدرة التي بها تحيي أموات العباد وبها تنشر ميت البلاد.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
ولا تهلكني يا إلهي غما حتى تستجيب لي وتعرفني الإجابة في دعائي وأذقني طعم العافية إلى منتهى أجلي ولا تشمت بي عدوي ولا تمكن عن عنقي ولا تسلطه علي.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
إلهي إن رفعت فمن ذا الذي يرفعني ومن ذا الذي يضعني؟
Ya Allah. Ya Allah.
وإن وضعتني فمن ذا الذي يرفعني؟
Ya Allah.
وإن أكرمتني فمن ذا الذي يهينني؟
Ya Allah.
وإن أهنتني فمن ذا الذي يكرمني؟
Ya Allah.
وإن عذبتني فمن ذا الذي يرحمني؟
Ya Allah.
وإن أهلكتني فمن ذا الذي يعرض لك في عبادك أو يسألك عن أمره؟
Ya Allah. Ya Allah.
وقد علمت أنه ليس في حكمك ظلم ولا في نقمتك عدلة، وإنما يعجل من يخافه وإنما يحتاج إلى الظلم الضعيف.
Ya Allah. Ya Allah.
وقد تعاليت يا عن ذلك علوا كبيرا.
Ya Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya Allah.
ولا تجعلني لبلاء عرضا ولا لنقمتك نصبا.
Ya Allah.
ومهلني ونفثني وأقلني عثرتي.
Ya
ولا تبتليني ببلائي على أثر بلائي.
Ya Allah. Ya Allah.
فقد ترى ضعفي وقلة حيلتي وتضرعي إليك أعوذ بك.
Ya Allah. Ya Allah.
اللهم اليوم من غضبك فصل على محمد وآله.
Ya Allah. Ya Allah.
وأعذني واستجير بك اليوم من سخطك فصل على محمد وآله.
Ya Allah. Ya Allah.
وأجرني وأسألك أمنا من عذابك.
Ya Allah.
فصل على محمد وآله وأمني وأستشهدك وأستهديك فصل على محمد وآله واهدني.
Ya Allah. Ya Allah.
وأستنصرك فصل على محمد وآل محمد وانصرني.
Ya Allah.
وأسترحمك فصل على محمد وآله وارحمني.
Ya Allah.
واستكفيك فصل على محمد وآله واكفني. وأستصرخك فصل على محمد وآله وارزقني.
Ya Allah.
وأستعينك فصل على محمد وأعني.
Ya Allah.
وأستغفرك لما سلف من ذنوبي فصل على محمد وآله واغفر لي.
Ya Allah.
واستعصمك فصل على محمد وآله وعصمني.
Ya Allah.
فإني لن أعود لشيء كرهته مني إن شئت ذلك يا رب يا رب يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام.
Allah. Ya Allah.
صل على محمد وآله.
Ya Allah.
واستجب لي جميع ما سألتك وطلبوه وطلبت إليك ورغبت فيه إليك وأرده وقدره واقضه وأمضه واخر لي فيما تقضي منه وبارك لي في ذلك تفضل علي فيه.
Ya Allah. Allah. Ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
وآل محمد.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bi'ala aswatikum sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Basi kila mmoja atie nia yake, na tunakwenda katika sajda ambayo itakuwa ni katika amali zetu za leo. Kwa hapa amali ya mwisho ni sajda. Sote tutakwenda kwenye sajda na tutafuata zile dhikri nitakazokuwa nikizisoma. Basi wote insha Allahu tuzifuatishe dhikri hizo, alafu tutakuwa tumemaliza amali zetu. Taqabbalallahu a'malakum insha Allah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahumma laka sajadtu
اللهم لك سجدت
wa bika amantu
وبك آمنت
farham dhulli
فارحم ذلي
wa faqati
وفاقتي
واجتهادي
واجتهادي
وتضرعي
وتضرعي
ومسكنتي
ومسكنتي
وفقري
وفقري
إليك يا ربي،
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 إليك يا ربي.
إليك يا رب.
Weka turba yako katika shavu yako ya kulia insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل
اللهم لك سجدت
اللهم لك سجدت
وبك آمنت
وبك آمنت
فارحم ذلي
وارحم ذلي
وفاقتي واجتهادي وتضرعي ومسكنتي
وفاقتي واجتهادي وتضرعي ومسكنتي وفقري
وفقري إليك يا ربي،
إليك يا ربي،
إليك يا ربي،
إليك يا ربي،
إليك يا ربي.
إليك يا ربي.
Weka shavu yako ya kushoto katika tumbo. Allahumma laka sajadtu
اللهم لك سجدت
wa bika amantu
وبك آمنت
farham dhulli
وارحم ذلي
wa faqati واجتهادي وتضرعي ومسكنتي وفقري إليك يا ربي،
وفاقتي واجتهادي وتضرعي ومسكنتي وفقري إليك يا ربي، إليك يا ربي، إليك يا ربي.
إليك يا ربي، إليك يا ربي. Rudi katika sajda yako. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu farham dhulli wa faqati واجتهادي وتضرعي ومسكنتي وفقري إليك يا ربي، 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 إليك يا ربي.
يا ربي، يا ربي، إليك يا ربي، إليك يا رب.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kila mmoja akiwa katika sajida yake hiyo ataje haja yake insha Allahu tuqda. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بلغ مولاي صاحب الزمان صلوات الله عليه عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها وبرها وبحرها وسهلها وجبلها، حيهم وميتهم، وعن والدي وولدي وعني من الصلوات والتحيات زنة عرش الله ومداد كلماته ومنتهى رضاه وعدد ما أحصاه كتابه وأحاط به علمه.
يا الله، يا الله.
اللهم إني أجدد له في هذا اليوم وفي كل يوم عهدا وعقدا وبيعة في رقبتي. اللهم كما شرفتني بهذا التشريف وفضلتني بهذه الفضيلة وخصصتني بهذه النعمة، فصل على مولاي وسيدي صاحب الزمان، واجعلني من أنصاره وأشياعه والذابين عنه، واجعلني من المستشهدين بين يديه طائعا غير مكرهين في الصف الذين عدت أهله في كتابك، فقل صفا كأنهم بنيان مرصوص على طاعتك وطاعة رسولك وآله عليهم السلام. اللهم هذه بيعة له في عنقي إلى يوم القيامة. صلوات على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
دعاء صاحب الزمان عجل الله فرجه الشريف. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات على محمد. Ahsantum. Eidukum Mubarak. Kila mmoja ampe mkono jirani yake wa kulia, amwambie Eidukum Mubarak. Eidukum Mubarak. Taqabbal Allahu a'malakum ajma'in. Naam. Baada ya amal hizi, ni imani yangu kwamba kila mmoja inshallah amesamehewa madhambi yake na amekubaliwa dua yake, na Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah, siku yote iwe ni siku ya ibada na iwe ni siku ya huruma kwa ndugu zetu wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali, mayatima na wajane. Ndugu zanguni katika imani, bila kupoteza wakati niseme tu kwamba hapa tutakuwa na jambo moja muhimu, jambo moja muhimu ambalo ni kumkaribisha kwanza, kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Hassan Kaheshi. Jana aliahidi katika vipindi vyetu vya redio kwamba atakuwa na yeye ni miongoni mwa waliohudhuria pamoja nasi katika sala hii ya Eid al-Adha, na wallahi amehudhuria. Sheikh, hapo uliposimama uwasalimie Waislamu wakufahamu. Sio mbaya kusimama hapa wakuone.
Ni mshiriki mkubwa sana wa kipindi cha Tujue Ahlul Bait kinachoendeshwa na Bilal Muslim ya kupitia redio ya City FM.
City FM.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Asante, asante. Asante Sheikh Hassan Kaheshi. Jana ametupigia simu kwa njia ya SMS, njia ya ujumbe mfupi, akasema wallahi natamani kuja kumuona Maulana Bakri, na akasema basi nitakuwa mwenye kuhudhuria, na wallahi amehudhuria. Ndugu yangu Hassan Kaheshi Maulana ni huyu mjukuu wa Mtume aliyevaa kilemba cheusi. Nadhani inshallah tutakukutanisha naye, tutapeana naye mikono na mtazungumza. Kwa hivyo karibu sana. Lakini kwa kuwa tumechukua wakati mwingi, ni muombe tu Ustadhi Isa atusomee kasida ili kumkaribisha chairman kwa ajili ya kuleta عندكم
لا، فاتحة للمرحومين في هذه الأيام لا ينسى.
La yunsa hadha sayukra. Sayyid Amir Abbas Bakir anasema tusome tena surati al-Fatiha kwa ajili ya marhumin. Hii ni amri halali kutoka kwa kiongozi. Al-Fatiha li jami'i al-marhumin ma'a as-salawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. سماحة سيد أوصل الثواب إليهم.
اللهم بحق نبي الأنبياء محمد صلى الله عليه وآله وسلم وبحق جميع الأنبياء والمرسلين نهدي ثواب هذه السورة، سورة الحمد، لجميع المرحومين من المسلمين والمؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hiyo ilikuwa ni dua maalum ya kuwafikishia ndugu zetu waliotutangulia mbele ya haki. Ustadhi Isa, tafadhali kwa ajili ya dua au kwa ajili ya kasida pamoja na washirika wako, ili utupe kasida walau kwa mukhtasar, lakini iwe ni nafasi maalum ya kumkaribisha mwenyekiti wa kanda ya Ziwa ili kusema mawili matatu anataka kusema, alafu tuweze kupata kifungua kinywa.
Furahika na Muhammadi, muigeni yeye, kwake vingi mtafaidi. Idio furahika na Muhammadi, muigeni yeye, kwake vingi mtafaa. Allah wajalie, inshallah mumuige yeye, inshallah sadaka na zaka toeni mupate baraka. Allah wajalie, mumuige yeye, sadaka na zaka toeni mupate baraka. Idio furahika na Muhammadi, muigeni yeye, kwake vingi mtafaidi. Idio furahika na Muhammadi, muigeni yeye, kwake vingi mtafaa. Allah wajalie, inshallah mumuige yeye, inshallah sadaka na zaka toeni mupate baraka. Allah wajalie, mumuige yeye, sadaka na zaka toeni mupate baraka. Na ausia vijana mfanye alona maana ayapendayo Maulana, wenye hii njema asanyi akina mama, mumeona nikasema muigeni Bi Fatima, yendo kiigizo chema, vile vya haramu navyo vyema kutengana. Kama ukifanya idi yako haina maana, kujipendezesha nje ndani sitara sana, haileti maana. Kitu gani unachofanya? Vile vya haramu navyo vyema kutengana. Kama ukifanya idi yako haina maana, kujipendezesha nje ndani sitara sana, haileti maana. Kitu gani unachofanya? Idi furahika na Muhammad, muigeni yeye, kwake vingi mtafaidi. Allah wajalie, mumuige yeye, sadaka na zaka. Mbona mtoi sasa? Allah wajalie, mumuige yeye, sadaka na zaka. Na wausia vijana mfanye alona maana ayapendayo Maulana, wenye hidi njema hasanyi akina mama, mumeo ndani kasema muigeni Bi Fatima, yendo kiigizo chema, vile vya haramu navyo vyema kutengana. Kama ukifanya idi yako haina maana, kujipendezesha nje ndani sitara sana, haileti maana. Kitu gani unachofanya? Vile vya haramu navyo vyema kutengana. Kama ukifanya idi yako haina maana, kujipendezesha nje ndani sitara sana, haileti maana. Kitu gani unachofanya? Idi yo furahika na Muhammad, muigeni yeye, kwake vingi mtafaa. Allah wajalie, mumuige yeye, sadaka na zaka. Allah wajalie, mumuige yeye, sadaka na zaka.
Qad barak. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Lakini kabla sijarudisha maiki kwa Sheikh Hashim, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Sibtain Mahdi pamoja na uongozi wa Bilal Muslim kiwemo Sheikh Hashim kwa kunifadhili album yangu ya kaswida, na sasa hivi niko naendelea kurekodi, nimesha rekodi na naendelea kurekodi.
Naam.
Inshallah nahitaji support yenu Waislamu muweze kununua CD ya kaswida za Kishia. Waislamu wa kwanza wa Kishia Mwanza kuimba kaswida, mnipe support. Kwangu machache ni hayo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ماذا أقول مثلا، خصوصا ملاحظة هنا، إذا الإخوة الذين مثلا قد ألقوا الفلوس مثلا بهذا الشكل، يعني إذا كان مورد الفرح لأنه هو قد قرأ قصيدة جيدة، وإذا ترى هو الفلوس هكذا الفقير والمساكين لا يكبر. وإذا احترام لابد مثلا يكون احترام يعني بشكل، يعني هذا يكون مذمة. ومثل هذه الأفعال لا يوجد يعني في مذهب أهل البيت عليهم السلام. لذلك أرجو من الإخوة يعني بعد هذا اليوم لا يعطون مثلا هدية مثل هذا الشكل، أو مثلا كذلك للفقير، يعني إذا تعطون للفقير شيئا، هناك بالرواية تقول قبل أن يقع في يد الفقير يقع في يد الله تبارك وتعالى. فإذا لا بد أن نلاحظ هذا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa yabdu hadha alladhi fi al-yad kana lil-Isa aidan. Isa, njoo chukue zawadi yako kwa Maulana. Alikuwa ameleta zawadi, anasema anakutakeni radhi, ana mulahadha, ana angalizo. Maulana ana angalizo na anasema anakutakeni radhi kwa angalizo hili. Anasema kwa kawaida sadaka, riwaya inasema sadaka kabla haijafika mikononi mwa yule anayepewa sadaka ile, kwanza inapokelewa na mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani inaingia katika uwezo na nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana tunaposema mkono, mtu asizanie mkono Mwenyezi Mungu ana mkono. Fahamu mkono kwa maana inaingia, inapokelewa kwanza na yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema hata unapompa fakiri au unapompa maskini, hakikisha Isa unaanza kikao kingine. Isa tafadhali. Ndio hayo Maulana anayokataza sasa hivi na yanaendelea tena. Unapotaka kumpa mtu sadaka, mpe kwa heshima, ukifahamu inakwenda kupokelewa na nani? Na Mwenyezi Mungu kwanza, kabla haijapokelewa na nani? Na yule unampatia. Sasa anasema pamoja na kwamba tumefurahi kwa kaswida nzuri aliyoiimba Ustadhi Isa, watu wameanza kurusha pesa. Anasema hili katika madhhabu ya Ahlul Bait alayhi salatu wasalam haliruhusiwi, japokuwa zile mazingira, mazoea, ada imekuwa hivyo kwamba mtu anaponaniwa anafika wanarusha pale. Anasema kwa madhhabu ya Ahlul Bait si ruhusa, kwa sababu anasema ni kama unatukana, unadhalilisha, kwa sababu hautakiwi umrushie. Anasema si mbwa, ni binadamu, unatakiwa umpe kwa heshima na ujue. Unapoona jambo ni vyema ukalielezea, ukalitolea maelekezo na ukalitolea sheria yake. Kwa hivyo nakutakeni radhi pia kwa mara nyingine na mimi kwa ujumbe huu kwamba tuzingatie hili, kwa maana sadaka unaoitoa inafika kwanza mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutoe kwa heshima na sema inshallah, sema inshallah. Baada ya kutoa tafsiri ya maneno mazuri ya Samahat Sayyid, ni muombe kuzungumza na Waislamu kwa lolote alilojaliwa kuzungumza, na wakati anamaliza hotuba yake nitapenda tukusanye pia zile sadaka za kumpa ndugu yetu aliyesilimu leo hii, na tutamkabidhi mwenyekiti ili pamoja na Sayyid Amir Abbas Bakri waweze kumkabidhi ndugu yetu aliyoingia katika Uislamu. Karibu chairman. Salawatu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Imam wa sala ya Idi Sheikh Said Amir Abdul Bakri, Sheikh Hashim Ramadhan, mashekhe wote ambao tumehudhuria hapo, ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa kwa niaba yangu, niaba ya uongozi wa Bilal Muslim Mission Taifa na kanda ya Ziwa, nawatakieni wote Eid Mubarak. Natoa shukrani kwa kunipatia fursa hii, lakini leo sintakuwa na mengi ya kuongea, maana tatizo moja ambalo nimekuwa nikiliona na nasema, lakini haipatii ufumbuzi, kwamba programu zetu zinakuwa ndefu sana na tunaona hali kwamba watu wamezidi kupungua. Yapo mambo ambayo yanaweza kufanywa kabla ili kupunguza muda, na tuwazingatie kwamba watu wanaohudhuria hapo wapo na wagonjwa, kuna wazee. Kwa hiyo swala hilo naomba kamati liweze kulifanyia kazi. Jambo kubwa ambalo ningependa kuliongelea ni kuhusiana na maeneo ya makaburi ambayo tuliyanunua takriban miaka 4 au 5 iliyopita. Kwa hali tunaona namna tunavyokwenda, naona karibuni au tutakuwa na haja ya kuanza kutumia hilo eneo. Kwa hiyo ningeomba kwamba watu wote tuanze kulifanyia kazi, kwa maana ya kwamba tuweke angalau hata nguzo ya kuwa na mipaka ionekane ya eneo, na eneo dogo liweze kuanza kuandaliwa, kwa sababu sasa hivi hapo mjini hali kidogo sio nzuri ya nafasi kwenye makaburi ambayo tumekuwa tukiyatumia. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba kuanzia labda Ijumaa ijayo tuweze kuchangishana hela kwa ajili ya kuweka hizo nguzo ambazo zinahitajika pale. Labda ofa ambayo naweza nikatoa mimi sasa hivi ni kwamba pesa itakayokusanywa siku hizo za Ijumaa, basi amount ile ile nitaitop up mimi, kwa maana ya kwamba labda mkikusanya hiyo siku hiyo shilingi milioni 1 na milioni 1 itatoka kwangu, lakini ofa hiyo ni kwa ajili ya miezi miwili tu. Baada ya pale tena nitakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo nimejicommit sasa, ni kazi kwenu mtakavyoweza kukusanya hizo hela ili kila Ijumaa na weekend inayofuata basi iweze kuinua nguzo hizi kwa pesa zitakazopatikana. Vinginevyo nilivyoelezea huku Idi iliyopita kwamba shughuli nyingi za kitablighi zinaendelea. Tumeweza kununua kiwanja tena kwenye kijiji cha Kakonko na upande wa Kasololo tulishanunua na ujenzi utaanza hivi karibuni. Lakini kuna shughuli moja kubwa imeanzishwa, japokuwa sio moja kwa moja inahusiana na Bilal, lakini michango ni ya Waislamu na michango imepitia kwa taasisi ya Destiny Chair Foundation kwamba tunajenga sasa hivi banda la kupumzikia kwenye hospitali ya Sekou Toure. Banda hilo litaweza kuchukua watu 200 na tunajenga takriban vyoo 6 au 7 itegemea nafasi itakavyopatikana, na kutakuwa na kioski kidogo. Kwa hiyo hiyo sasa itakuwa ni mchango wa Islam. Itatangaziwa siku ya kukabidhi. Tunawaombeni sana mhudhurie makabidhiano hayo ili mchango wetu katika shughuli za jamii iweze kujulikana na kutambulika haswa serikalini, na hii inasaidia sana kupeleka ujumbe au kuwafahamisha watu ambao wanafanya propaganda dhidi yetu. Zaidi hapo tunamshukuru huyu mfuasi wa City FM, kwa kweli tunakupongeza sana na tunafuatilia na sisi wenyewe kwa karibu sana, na matangazo kwenye redio imetusaidia sana kupunguza matusi na upakazaji wa matope dhidi ya Mashia. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnasikiliza hicho kipindi, tunaomba sana muweze kuchangia kwa namna moja au nyingine. Hata kama huna swali, basi pongeza kwa jambo ambalo linafanyika. Wapo watu wanapita mjini humo wanasema kwamba tunatupa pesa zetu bure kwa ajili ya kuwa na kipindi hicho, lakini Lakini huyo anayesema hajawahi kuchangia hata shilingi kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo myapuuze hayo na tuwaombea hao wanaochangia hicho kipindi, kwa maana ya kwamba kila hicho kipindi kwa mwezi kinatugharimu shilingi milioni 6.5. Kwa hayo ndio nimeona tutoe taarifa ili muwe mnajua kwamba hizi vitu sio rahisi na tuweze kuzifanyia kazi kwa nia njema kabisa, ili tufikishe ujumbe ambao unapaswa kufikisha, na ujumbe unaofika ni ujumbe wa kweli. Baada ya hapo, pia kwa wale ambao wameslimu leo na wale ambao wameslimu hivi karibuni, tunawakaribisheni sana kwenye madhhabi ya Ahlul Bait na tutashirikiana nanyi. Asanteni sana wa assalamu alaikum.
Ahsantum, ahsantum sana. Nadhani neno la shukurani na neno la mlezi wa kanda ya Ziwa limekamilika. Ni kuombeni kwa zoezi moja tu, kuweza kupata michango walau kidogo kumkaribisha ndugu yetu katika Uislamu, huyu bwana aliyotunukiwa jina na Maulana Bakiri hafidhahullahu waraahu kuwa ataitwa Muslim kwa maana ya yule Muslim bin Aqil. Kwa hivyo kila mwenye kidogo naomba aweze kuwasilisha hapa. Lakini itakuwa hatujasali Idi kwa maana ya Idi kama hatujaziwasilisha salamu zetu zikafika Amerika na Israel na kwa maadui wa Uislamu kwa ujumla, kama mlivyomsikia khatibu akisema. Na namna ya kufikisha ujumbe wetu kwao ni tupaze sauti tuseme kwa haihata minna dhilla, haihata minna dhilla, almautu li Amrika, almautu li Israil, almautu li Amrika, almautu li Israil. Ahsantum. Baada ya hapo tutatoa sadaka yetu tukisema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Sheikh Said Imam, simama, ndo nafasi yako hii Mheshimiwa Manoti. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Karibu sana na amana imefika, basi walau umpe mkono Maulana Bakiri. Asante, shukran. Mstari huu ugeukie mstari ule. Vijana tukae tugeukiane. Leo siku ya Idi, tutazamane kwa bashasha na furaha. Tukae kwa mistari, kwa mistari. Nataka mistari miwili tu. Maulana, hapo hapo ulipo. Hawa waliopo katikati naomba waje nyuma huku. Nyie vijana mliopo katikati. Nyie vijana naomba mje huku. Simameni. Njooni, njooni huku, nafasi zipo kibao sana. Idi wao njoo. Kaa. Kaa, mnageukia huku.
Mama subiri, si unasubiri hapo?
بسم الله